Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Ink Media, karibu mwanamichezo mwenzangu. Leo ni siku ya tarehe 19 ya mwaka 2023, siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kwelikweli kutoka hapo uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hali ilivyo uwanja wa Benjamin William Mkapa kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Simba Sports Club, wenyeji wataenda kuwakaribisha Wydad Casablanca kutoka kule nchini Morocco. Kiukweli uwanja uko shwari kwelikweli kwa hivi asubuhi, na kama unavyotazama mazingira yako vizuri kwelikweli na kila kitu kiko sawia kuelekea katika mchezo huo ambao mchezo utaenda kupigwa majira ya saa 10 kamili za jioni kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kipo tayari kuendelea kucheza mchezo huo wa marudiano hatua ya group stage, hatua ya makundi, na Simba wakiwa na alama 2. Ni mchezo muhimu kwelikweli ambao hii leo wanaohitaji Simba kuweza kufanya matokeo kwa hali na mali kuelekea katika mchezo huo. Hali ya uwanja iko timamu kwelikweli na kila eneo liko shwari kwelikweli. Na jana kocha mkuu wa kikosi cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba Msitu Mwita aliweza kusema kwa maana kwamba mchezo huu wa leo anauhitaji kwa 100%, lakini hata wao Wydad Casablanca pia wanauhitaji mchezo huu wa leo. Hata kwao kwa sare tu itakuwa muhimu kwa sababu wako ugenini, lakini hii haitakuwa tafsiri ya huu mchezo wa leo kuwa mwepesi kwa timu zote mbili. Simba yeye akiwa na alama 2 na leo akipata alama 3 atakuwa na pointi 5, kwa maana kwamba mchezo unaofuata ataondoka nchini Tanzania kuelekea kule Ivory Coast kwenda kuitupa karata yake dhidi ya ASEC Mimosas ambao hao ndio kinara wa kundi hilo wakiwa na alama 7, na huku wakifuatiwa Jwaneng Galaxy wakiwa na alama 4. Mchezo wa leo ni mchezo muhimu kwelikweli na kila mmoja anahitaji pointi 3 ili kujiweka sawia kabisa kwenye group stage na kujihakikishia ama kuwa sehemu salama kuelekea katika mchezo huo. Kocha Benchika amesema kwamba mchezo huu wa leo anauhitaji kwa 100% na yuko tayari kwenda kutupa karata yake, na amesema kwamba kwa hali na mali pointi 3 muhimu kwenda kupatikana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Majira ya saa 10 kamili ndipo muda ambao utakuwa sahihi wa Simba ama Wydad Casablanca kwenda kupata matokeo ama kujua nani ambaye aliyeweza kuzichanga karata zake vizuri kuelekea katika mchezo huo. Hii ni Ink Media, tuko uwanja wa Benjamin William Mkapa asubuhi hii ya leo kukuletea matukio ambayo yanayoendelea kwa hivi sasa. Hali ya uwanja wa mazingira yako timamu kweli kweli asubuhi, na kama unavyotazama hali ya hewa nayo pia iko vizuri, hakuna hali ya mvua, ni hali shwari kweli kweli, mazingira yako tayari, na kama unavyotazama barabara zikiwa swafi kabisa, na asubuhi hii bado inaonekana watu hajaanza kujitokeza katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Kila mmoja yeye matumaini yake makubwa yapo kwa kile ambacho yeye anachokiona kwa upande wake, nani ambaye atakayeweza kuichanga vizuri karata yake na kuja kupata matokeo kwa 100%. Viwanja vya karibuni hapa Benjamin William Mkapa, mitaa hii ikiwa shwari kabisa, watu wakiendelea kufanya shughuli zao za hapa na pale kusubiri majira ya saa 10 kamili ambapo Simba Sports Club watakaribisha Wydad Casablanca kutoka nchini Morocco, ambao huu mchezo ni mchezo muhimu kwa timu zote mbili. Lakini kwa hivi sasa kocha Benchika Ameweza kusema kuna baadhi ya wachezaji wataenda kukosa mchezo huo wa marudiano kati ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca, na mchezaji mwingine ambaye atakayeweza kukosekana kutokana na kadi tatu za njano ni Sadio Kanouté, kutokana na kila mchezo uliopita aliweza kupata kadi ya njano. Kwa hiyo Sadio Kanouté hatakuwepo katika mjumuisho wa mchezo huu wa leo kutokana na kadi tatu za njano. Nafasi yake itaenda kuchukuliwa na Muzamiru Yasin. Muzamiru Yasin atasimama katika eneo la old midfielder na central midfielder atasimama Fabrice Luamba Ngoma. Kocha Benchika na imani kwamba hilo swala ameshaweza kulifanyia kazi katika eneo la kiungo mkabaji, katika eneo la old midfielder na eneo la central midfielder. Tusubiri na tungoje kuona nani ambaye atakayeenda kuzichanga karata zake vizuri na nani ambaye atakayeenda kufanya vizuri katika mchezo huu wa leo. Ni mchezo mgumu kweli kweli, naweza nikasema hivyo. Ni mchezo ambao unahitaji alama tatu muhimu. Simba hana cha kupoteza, kwa maana kwamba iwe isiwe, lazima pointi tatu aweze kuzikamata, la sivyo matokeo yote ambayo Simba atakayoyapata ukiachana na ushindi, basi hayo matokeo hayatakuwa mazuri sana kwa upande wake, kwa sababu Simba mchezo huu anahitaji kupata alama tatu kujihakikishia na au kujiweka katika sehemu iliyokuwa salama zaidi kweli kweli. Benchika ni mchezo wake utakuwa ni mchezo wake wa pili tangu pale alipojiunga na Wana Lunyasi. Mchezo wake wa kwanza aliweza kucheza na Jwaneng Galaxy kutoka kule nchini Botswana, na huu ni mchezo wake wa tatu sasa tuseme hivyo, baada ya mchezo wa kwanza kucheza na Wydad Casablanca pale nchini Morocco, na huu utakuwa ni mchezo wake wa tatu. Lakini kocha Benchika ameweza kusema kwamba kwa kipindi hiki acha aendelee kuwatumia wachezaji ambao aliyeweza kuwakuta kwenye kikosi hiko cha Simba, lakini matumaini yake makubwa yapo kuelekea kwa usajili kwa wachezaji ambao yeye binafsi anaowahitaji. Lakini kwa hivi sasa tu kikosi cha Simba kinavyoonekana ni kikosi ambacho kilichokuwa bora zaidi, na kila mchezaji anaonesha ile hali ya uwezo wake binafsi na kufanya vizuri na kujiweka katika eneo lililokuwa bora zaidi. Tusubiri na tungoje kuona nani ambaye atakayeenda kuichanga karata yake vizuri. Golini pale inaweza kana leo kocha Benchika itakuwa ni miongoni mwa magolikipa ambao atakayeenda kuwatumia Aishi Salum Manula kutokana na ubora na kutokana na experience yake katika mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika, kwani majeraha ambayo yaliokuwa yakimwandama Aishi Salum Manula ameshaweza kurejea uwanjani na kufanya mazoezi na wenzake na yuko vizuri kweli kweli. Kwa hiyo chaguo la mwalimu kocha Benchika, nani ambaye atakayeenda kumtumia katika mchezo huu wa leo? Anaweza kumtumia Ayubu Lakred ama anaweza kumtumia Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula aliweza kupata majeraha katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia kwa timu ya taifa ya Taifa Stars Tanzania na kucheza dhidi ya Morocco. Baada ya mchezo huo, Manula aliweza kuumia na kutokuendelea katika michezo takriban ya michezo mitatu ya ligi kuu pamoja na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Kwa minajili hiyo, kocha Benchika huenda ikawa ataenda kumtumia Aishi Salum Manula ama ataendelea kumtumia Ayub Lakred, lakini ni miongoni mwa magolikipa bora kwelikweli kwenye kikosi hiko cha Simba. Kama atakuwa anaenda kumtumia Ayub, basi itakuwa ni sehemu nzuri ya mchezo, na kama ataenda kumtumia Aishi Salum Manula, basi pia na yeye pia atakuwa ni moja ya miongoni mwa wachezaji wanaokuwa na historia kubwa sana katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mpaka ya Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile unaweza ukatembelea kwenye website yetu ya www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali za kimichezo na hata ziwe za kiburudani zaidi. Bila shaka tembelea kwenye YouTube yetu channel, subscribe hapo ili kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo na kuwa wa kwanza kupata update na notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Nani leo Ataibuka na alama tatu za mchezo huu wa leo kati ya wenyeji Simba Sports Club na wageni wao wakiwakaribisha Wydad Casablanca? Nani ambaye atakayeenda kupata alama tatu kuelekea mchezo huo wa leo? Muda ni saa 10 kamili za jioni, utakuwa ni muda sahihi wa kila mmoja kwenda kupata kile ambacho alichoweza kujiandaa katika uwanja wa mazoezi, Simba ama Wydad Casablanca. Tusubiri majira saa 10 ndio utakuwa muda sahihi wa kwenda kuona nani ambaye atakayeenda kupata alama tatu kuelekea mchezo huu wa leo, na kila timu ina umuhimu sana kuweza kupata alama hizi tatu, lakini kwa upande wa Wydad Casablanca kutokana na ugeni mchezo wa ugenini, basi wao watahitaji zaidi ni sare ya aina yote ili kupata tu alama moja, lakini Simba wao hawana cha kupoteza, wanachokihitaji ni kupata alama tatu. Je, itakuwa ni rahisi hivyo? Tusubiri na tungoje kuona. Kutoka hapo uwanja wa Benjamin William Mkapa asubuhi hii ya leo, hali ya uwanja iko timamu kweli kweli, uwanja uko shwari, uwanja uko tayari kabisa, mazingira ya kimtaa wa hapa Benjamin William Mkapa uko vizuri, hali ya hewa nayo pia iko vizuri, hakuna mvua, kijua cha kawaida, lakini tusubiri majira ya saa 10 kamili za jioni.